Je, unatambua kwamba saluni ni biashara ambayo inaweza kukuingizia kipato? Jina langu ni Nicasius Mwanga. Japo mafua yanasumbua, niazime sikio lako ili tuweze kuungana mwanzo hadi mwisho. Leo tunaangazia zaidi hususani saluni ya kiume. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza swala hili juu ya kuanzisha biashara ya saluni, kwamba wanahitaji waweze kuanzisha saluni na hususani saluni za kiume. Wanahitaji kujua bei ya vifaa na jinsi gani ya kuweza kupata wateja. Saluni ya kiume ni biashara kama zilivyo biashara zingine na ni ujasiriamali kama ulivyo ujasiriamali wa aina nyingine yoyote. Na kupitia saluni hizi za kiume ambazo zinatumika kunyoa ama kushevu, saluni hii ya kiume inaweza kukutengenezea kipato kikubwa kabisa cha kila siku. Kwa wastani ukichukulia kwamba kwa siku uweze kupata shilingi 10,000 ambayo ni akiba, maana kwamba kila kitu umekwisha kutoa na ukabaki na shilingi 10,000. Maana yake kwamba ni pesa nyingi sana. Yaani kwa mwezi ni hela ya mshahara ambaye ni mtumishi wa serikali anaweza kupokea mshahara wake kwa mwezi, ambayo wewe hiyo pesa utakuwa ukiweka, kwa sababu pesa itakuwa inaingia ni nyingi zaidi ya hiyo. Sasa pesa inapoingia nyingi zaidi ya hiyo, maana yake kwamba mahitaji yako yote umekwisha kutumia kwa siku hiyo na kubakisha shilingi 10,000. Saluni ya kiume ni saluni ambayo inaingiza pesa nyingi, ila katika uanzishaji wake kuna vitu ambavyo ni muhimu kabisa kuzingatia. Kama usipoweza kuvizingatia, inawezekana ukaanza kulalamika kwamba saluni hiyo haiwezi kukulipa. Kitu cha kwanza kabisa, lazima uweze kutafiti masoko ya saluni, masoko ya biashara hizo. Kumbuka kwamba kuna wengine ambao tayari wako katika masoko na wako katika biashara hiyo kwa muda mrefu. Maana yake kwamba wana wateja wao. Kama ilivyo kawaida katika biashara za wajasiriamali, na saluni yenyewe ni mojawapo ya biashara za wajasiriamali kama zile biashara zingine, kama nilivyokuambia hapo awali. Kuna watu ambao wamekwisha kutengeneza masoko yao, wamekwisha kuimarisha. Na saluni si kwamba ni bidhaa utachukua umpelekee mteja, bali hii ni biashara kama zilivyo biashara za chakula, yani unatoa huduma za utoaji wa huduma. Sasa anapokuja mtu uweze kumhudumia, ndipo nitakuwa uongeze umaridadi, utengeneze awe ni vizuri zaidi hata alikokuwa akipatiwa huduma hiyo awali. Manake kama utatengeneza ukawa unatengeneza huduma iliyo bora, mteja anapoondoka ni lazima ataweza kurejea, na hapo ndipo masoko yako yanavyozidi kukua siku baada ya siku. Kitu kingine ambacho lazima uweze kukizingatia utakapoamua kuianzisha saluni yako ya kiume ni usafi. Usafi ni kitu muhimu sana, kwa sababu kumbuka kwamba huduma unayotoa ni huduma inayozingatia usafi. Kwa hiyo suala zima la usafi kuanzia vifaa mpaka wewe mwenyewe ni kitu cha lazima. Tatu ni muonekano. Inatakiwa muonekano wako uweze kusadifu kitu unachokifanya ni kipi. Kwamba ni saluni ya kiume, basi mazingira yanayokuzunguka lazima yaendane na kazi unayoifanya. Ni kwa wajasiriamali wote wale ambao wanahitaji mafanikio na wanaohitaji kumiliki viwanda. Kwa sasa jipatie kitabu cha ujasiriamali na mafanikio. Kitabu hiki kina masomo zaidi ya 14 na namna mbalimbali juu ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Jipatie kitabu hiki sasa. Masomo yaliyomo mojawapo ni utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni za miche, sabuni za vipande pamoja na chaki na masomo mengine mbalimbali. Jipatie kitabu hiki kwa pungufu kabisa la bei ambayo ni shilingi 3,000 tu katika msimu wa sikukuu ya Pasaka na katika mfungo mtukufu wa Ramadhani. Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba ili uweze kujipatia kitabu hiki ambayo ni 0768852151. Wasiliana nasi sasa upate kitabu hiki cha ujasiriamali na mafanikio uweze kumiliki kiwanda nyumbani mwako.